Shwari.
Kama kawaida.
Kilio kinaendelea.
Hamna kilio, tushashukuru Mungu, tunasema family life. Tunashukuru.
Mmeshafungwa tayari.
Mpira una matokeo mengi.
Mmoja wapo ndio kupoteza ubingwa.
Kufunga, kupoteza ubingwa, kila kitu ndo mpira.
Sawa sawa.
Utaumia siku ya mechi, lakini dakika ya mwisho unabakia, maisha yanaendelea.
Sawa sawa.
Huu mpira na sisi watu wa mpira tunajua una uchungu, mpira unauma ndugu yangu. Yaani bora upoteze mke kuliko mpira.
Wewe. Mandala umeoa?
Wewe mpira hujui.
Umeoa? Umeoa?
Mpira hujui bwana, nyinyi watoto.
Mandala umeoa?
Wewe wenyewe una timu ya kushangana, wewe kujua tunachokiongea sisi.
Sawa.
Yaani wewe ni shabiki wa mpira, sio mshabiki wa timu.
Sawa.
Hapa kuna vitu viwili, kuna mpira afu kuna mshabiki wa timu.
Sawa sawa.
Kila mtu ana historia na timu yake. Unajua mimi kwa nini naipenda Simba, historia yangu unaijua?
Historia ni inasemaje?
Yaani nikiona Simba inaonewa kama vile mama, yaani mama yangu anaonewa vile, ndio Simba nikiona inaonewa.
Simba.
Yaani Simba ikiona inafanywa maovu kama vile mama yangu anafanywa maovu, kwa sababu ndo urithi pekee alioniachia mama yangu, ndo kumbukumbu pekee.
Sawa sawa. Bwana Mandala, jana baada ya mchezo kutamatika, kwanza goli la pili naingia tu wana Simba wale wale. Wewe ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanalalamika kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba, mengi mazuri ambayo wameyafanyia hata Simba kucheza hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Tuambie wao wamekosea wapi bwana? Ni ubora wa Young Africans ama mnahisi kuna sehemu waliteleza?
Yanga sio kama timu dhaifu, Yanga ni timu bora na ni bora zaidi, lakini hauwezi kusema Simba jana kafungwa kwa quality. Yaani quality ya Simba ipo chini, no. Yaani nitakushangaa kusema hilo neno na nitakuona hujui mpira. Simba jana hajafungwa kwa quality. Simba jana kafungwa kwa maandalizi, yani kutokuwa na maandalizi na mechi.
Maandalizi gani?
Unajua hizi game za dabi hizi zina maandalizi makubwa. Hizi ni dabi ujue. Watu wanatembea, watu wanazurura.
Una maana gani?
Dabi watu wanatembea, watu wanazurura. Mdogo wangu James, wewe ujifunzi. Wewe mpira hujui, ndio maana kwamba ufuatilie mpira. Dabi watu wanazurura.
Uwanjani.
Dabi ndio inakusababisha kiongozi uonekane mzuri. Dabi ndio inasababisha kiongozi uwe mbaya. Dabi inasababisha mchezaji uwe mzuri. Dabi inasababisha mchezaji uwe mbaya.
Dabi.
Manula adaki sasa hivi unajua kwa nini?
Dabi.
Dabi. Kijiri umuoni uwanjani kwa nini?
Dabi.
Dabi. Hauwezi ukafanya kosa sisi tukakuchekea kwenye dabi afu tufurahi eti tunywe juisi tupige makofi eti.
Mangungu amekosea wapi? Kwa nini mnamsema?
Wewe kwa kitu hakuna. Yaani wewe utukosee kwenye dabi, dabi ya uchungu. Hakuna dabi iliyotokea uchungu kama hii ndugu yangu. Hii dabi unafungwa Yanga anachukua ubingwa hapo hapo hapo. Hii dabi unafungwa mara 5 na Yanga. Hii dabi inafungwa Yanga anapata ushindi mara 2. Ushindi wa nje na wa ndani.
Mmepigwa nje ndani, mbele nyuma.
KO hiyo inaitwa. Sadaka Allah. Leo Simba anachukuliwa ushindi mara 2. Ushindi wa kwanza Yanga anapata tarehe 13. Anakubaliwa kila kitu ndani ya ardhi ya Tanzania. Ushindi wa pili tunakuja kufungwa kwa Mkapa. Si tuko hapo hapo kinyonge. Tuligawa mashabiki wa Simba furaha. Yanga amepata furaha tarehe 13, kukubaliwa kila kitu. Balansi yetu basi mwenyekiti wetu Mangungu itakuwa ametengeneza mazingira mechi tushinde. Tulivyoona ile marefa tukaanza kushangilia haya mazingira yametengeneza Simba.
Na ulisema kwamba marefa mmewaleta nyie.
Tumeweza kushangilia mazingira yametengeneza nani? Simba Sports. Na ndio maana kitu chetu tulichosikilizwa, kumbe wapi ndugu yangu? Wapi? Wapi ndugu yangu?
Sana.
Wapi Mpanzu anakatwa, refa anapeta tu. Mtu anapigwa buti, refa anakimbia. Haya kiko wapi? Hatumaleta sisi au maeni au marefa. Tulijipa moyo kweli, mwenyewe nilipiga hapa. Nisikilize James.
Nakusikia.
Hapa, hapa.
Hapa.
Sio wapi? Hapa nilikuwa na Michael Mzumbe hapa na Isa Dede. Isa Dede karuka hapa. Ile sema nasema anaruka ilikuwa hapa. Mimi ndo nilisema tunaomba marefa atoke nje ndio tucheze dabi.
Na ukalia sana. Na wametoka nje.
Na kweli tutoka nje tukaanza kujisifia, ombi letu limekubaliwa.
Kumbe
Mama yangu kwa nyuma pazia tujui. Tupo wajakia tukiangalia mtu karushwa mtama yule. Sasa mimi nianze kuanza. Haya kwetu waleta maisha haya. Marefa kwetu waleta sisi.
mlioagiza kikuu.
Nauliza sasa, haya marefa mimi kwa nimekaa na mashabiki pole zangu.
Watu kibao tumekaa pale. Hivi inaweza kuja marefa kwetu tumewaleta sisi au tumeletewa? Narudia bro. Matumaini ya Simba tulijua wale marefa sisi ndio tumefanya nini? Tumewaleta katika kukubaliwa kwa Yanga. Na sisi makubaliano yetu tulete marefa.
Kumbe
Haya marefa kwa upande wetu, Simba leo ashinde na sisi tupate furaha. Kiko wapi? Kiko wapi? Zimbo karushwa kule kule hivi, refa yuko hivi tu. Hiyo penalti, narudia, ukiangalia kwa umakini ile penalti, pin pin Kamara anafuata mpira, Pacome anaupiga mpira na mguu, Kamara anaangalia huku, Pacome waliingiliana. Yaani Kamara na Pacome waliingiliana katika movement.
Ulikuwa uwanjani wewe?
Oh, wewe unanibishia, mimi ndio nimekaa golini pale.
Sijabisha, nimeuliza tu.
Mimi nikaa golini pale.
Wewe ulikuwa kipa?
Movement. Do you understand the movement of football? Movement hii ilikuwa high pressure movement. Do you understand high pressure? Yaani tunapoongelea Kamara alikuwa na pressure kubwa. Pacome alikuwa na pressure kubwa.
Kwa pressure kubwa zilikutana.
Ikatokea the big resistance football. Yaani upinzani wa mpira.
Refa kafunika.
Eka pale.
Mmemleta yeye mwenyewe.
Nikauliza huyu refa si wa kwetu, kwa nini hajafanya hivi? GSM baba. Basi. Nisikilize, nisikilize.
Nakusikiliza.
Huu ndio muda. Huu ndio muda Simba kuonyesha msimamo wetu.
Unamaanisha nini?
Huu ndio muda wana Simba kusimama kuonyesha msimamo wetu. Msimu ujao tukiona kibosi wa tajiri ya timu fulani akidhamini vilabu hata viwili, hatuchezi ligi. Tunaenda kucheza klabu bingwa basi. Basi ligi yetu inakuwa hiyo klabu bingwa tu.
Moja.
Kama imeshindikana, watupe marefa na sisi tuwadhamini wavae begi ya Simba Sports.
Marefa. Mbona msimu huu marefa wanasema walikuwa upande wenu?
Tunataka tuone amevaa kabisa jezi imeandikwa Mokola. Wavae.
Marefa. Sasa itakuwa ligi yenu Mandala.
Wavae za kwetu. Mbona kuna mtu bosi anaruhusiwa kudhamini timu nyingi? Si ndio tunataka tuende hivyo?
Kwani wa kwenu kanyimwa?
Tufanye principle. Kama si GSM abaki na timu lake Yanga, Mo abaki na timu yake Simba, matajiri wengine wabaki na vitu vyao na maisha yao. Tusije kuona eti mtu mmoja kadhamini. Hatutaki upangaji.
Sawa, tukiacha hayo Mandala, turudi jana. Sekeseke kubwa kwa nini mmemtwisha Murtaza Ali Mangungu? Kosa lake ni lipi, mwenyekiti wa mpira?
Mangungu, kosa la kwanza la Mangungu au kiongozi wetu wa Simba Sport Club. Sio Mangungu, yani uongozi wa Simba naongelea kiujumla.
Oh, viongozi leo, viongozi wote.
Yeye mwenyewe sikakiri kwa mdomo wake kwamba watu wananitaja mimi kwa sababu jina langu rais, lakini kiongozi sio peke yangu. Sikaongea leo au mjamsikia Klaus?
Mimi sijamsikiliza.
Kasema watu wananitaja mimi kwa sababu neno langu rais. Kwa hiyo anatamani tutaje uongozi wote. Kwa uongozi wa Simba wana makosa.
Kianza na Mo.
Wana makosa no. Napoongelea kiongozi wa wanachama hivi kuna kitu kama mkielewe. Yule Mo ni kiongozi wa uwekezaji. Yaani yeye hana watu wanaomzunguruka. Mangungu ni kiongozi wa wanachama na mashabiki.
Nyie sasa.
Sisi. Na ndio maana chochote kitachotokea Mangungu. Kwa sababu wewe ndio unatuwakilisha sisi. Wewe upo kwa ajili yetu sisi, ndo kazi yake. Mo kazi yake kutoa hela. Na ndio maana ukiona timu haisajili watu wanamnyoshia kidole nani?
Mo
Sio Mangungu. Kwa sababu kazi ya Mo ni nini?
kutoa hela.
Mambo kama haya kidole kwa nani? Mangungu. Kwa hiyo lazima muelewe sisi tunamaanisha nini. Sisi mashabiki wa Simba wasomi, tuna diploma, tunajua sisi tunalenga nini. Tunajua tunacho focus sisi kitu gani.
Elimu ya juu, diploma.
Tuna high education mashabiki wa Simba. Na ukiona shabiki wa Simba anaongea ujue umemkosea. Hakuna mashabiki tunaosifia kama sisi. Mimi kunikuta nasema Yanga ni mashahidi. Mimi pala mashabiki mbona unasema sana Yanga? Mimi nishasema viongozi wa Yanga wana zero sijui nini, nishasema sijui low education, nishasema sana Yanga.
Lakini ubingwa umekuwa wao.
Tunasifia kila siku si viongozi wa Simba, viongozi wetu si wamefanya hivi. Kama tunasifia mkifanya mazuri, lazima mkikosea tuwaambie.
Mwakosoa.
Hauwezi wewe uje uongee mbele ya media ukawatoa kasoro mashabiki.
Kosa ile watu wanalificha hili. Hili kosa mimi napenda kuliongea, analificha.
Alisemaje?
Kalifanya KMC pale.
Alisemaje?
Leo klabu inaandika dabi ikisogezwa mbele hatuchezi.
Waliandika.
Peji ya Simba mimi nimeangalia Mandala imeandikwa dabi ikisogezwa mbele hatuchezi. Tarehe imepelekwa mbele. Mashabiki tunaangalia klabu yetu inatuambia nini? Kimya. Sisi tushike nini?
Mchezo.
Tushike nini sisi? Sisi tunashika ile barua yetu ya mwisho. Mwisho juzi kabla ya jana dabi hajaposti picha hapo, wapo bichi wanalala. Tunasema tunalala. Hajaposti picha. Tupo bichi tunalala. Lengo ni nini? Leo hii shabiki akiimba tucheze hatuchezi. Agi Simba akisema hatuchezi sichezi, unamkasirikia. Kwa Agi Simba tucheze kaitwa wapi kama sio kwenye club, page ya club? Unaulizwa na mwandishi swali zuri tu. Haya sawa. Mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi hawaelewi game ipo au haipo. Unaambiaje mashabiki wako? Alichokijibu.
Alijibuje Mandala?
Ukiona shabiki hajui dabi ujue huyo sio Simba, kapaka tu rangi ya Simba. Mwana Simba anajua dabi ilivyo. Muda huo mashabiki sisi tunasoma comment kila siku. Mechi ipo, mechi hamna. Mechi ipo, mechi hamna. Mpaka jana wale mashabiki unaona walioenda pale wameenda bahati nasibu.
Yaani walikuwa hawajui kama waende ama wasiende.
Mimi wale mashabiki walioenda unaona wale wameenda kwa bahati nasibu. Baada taarifa kwa umma ilivyotoka jana, game ipo, watu wakashangilia, wapo uwanjani muda huo. Timu imekosa maandalizi. Simba bora. Uongozi wa Simba unafanya vizuri. Uongozi wa Simba unafanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Yaani unafanya vizuri, tena inawezekana msimu katika uongozi bora Simba unaweza kuupongeza.
Ni msimu huu.
Kwa sababu tumecheza fainali ya CAF, ilibaki kidogo tuwe mabingwa.
Kweli.
Umeona? Lakini kufanya kwao vizuri sio sababu wakikosea sisi tunyamaze. Never.
Ndio hivyo.
Sisi tunawaambia kama wanakasirika wakasirike, kama wanachukia wachukie. Sisi tunaipenda klabu yetu, hatumpendi mtu. Kama wajui basi. Sisi hatuna mapenzi na mtu, tuna mapenzi na klabu yetu.
Konye hampendi Mangungu.
Sisi tunampenda Chama sisi.
Aondoke.
Hasa hivi shabiki wa Simba wewe, kuna shabiki anampenda Chama?
Hamna.
Sasa unauliza nini?
Kwa kombe basi.
Si, yani sisi hatupendi mtu, tunapenda klabu. Ukitendea haki jezi yetu tunakupenda, tunakusifia. Ukileta ujinga sisi tunakusema. Ono ndio sisi tukunyamaze.
Una imani na Kamara?
Kuna mtu kwa Chama. Simba sio mbovu. Simba tukisema tufanye mathematical table football kwa mchezaji mmoja mmoja, Simba na quality player.
Imekuwaje?
Narudia, Simba sio mbovu. Je, kama tungejiandaa mechi ya jana Simba angeshinda, tungeingoaje sisi Simba saizi?
Ngeko mnawasifia kina Mangungu.
Narudia, tungejiandaa ile game jana tungeshinda, ungesema Simba mbovu?
Tena mjajiandaa?
Wewe unasema Simba mbovu.
Sijasema.
Narudia, Simba ina quality player.
Sawa sawa.
Timu ina wachezaji wenye goli 10 10. Timu imecheza fainali ya CAF. Timu ina wachezaji wenye quality. Shida ilikuwa maandalizi. Simba kama ina shida, shida ya Simba sio kubwa.
Mbona mwenyekiti alisema maandalizi yako sawa tu?
Maandalizi hapo sawa wapi? Yeye kamwambia nani timu dabi? Kwa maandalizi wanafanya wao peke yao.
Wewe maandalizi unafanyaga wangapi? Hebu tupe.
Mimi si shabiki wa Simba. Najua mwenyewe naandaje timu yangu. Kwa nini wanataka umoja? Wanasemaga shabiki mchezaji wangapi uwanjani?
12.
Kwa hiyo akiandaa ndo wamemaliza, sisi wa 12.
Kazi yenu kushangilia.
Wao sio Vigoma kila siku tunatembea tunatafuta mashabiki tujaze uwanja, si ndio wao? So anasema tujitokeze tukasupport timu. Mechi bila shabiki mechi sio mechi.
Ai, sio mechi.
Shabiki mtu wa 12. Alafu unasema umeandaa, ulituambia sisi tujiandae, ulituambia.
Mandala, unataka maandalizi ya namna gani?
Wao angetuambia tu wenyewe tungejua tunaandaaje timu yetu. Sisi tunajua tunavyoiandaa.
Ulisikika ukisema uchawi unaroga.
Upo kwani hamna? Hamna sasa. Watu wananiambia dabi wewe mdogo wewe, kwani umezaliwa juzi? Dabi ya Simba na Yanga watu warogi. Simba kuna wachawi, kuna waganga, kuna mapasta, kuna mashehe. Yanga kuna wachawi, kuna mapasta, mashehe wote wanashabikia Yanga na Simba. Kwa hiyo kila mtu anaomba anachokiamini yeye kuipambania timu yake. Padi atafanya maombi, kina Mwamposa, shehe ataomba msikitini, mganga ataroga.
Ili mradi ushindi upate.
Ndio timu zilivyo.
Konye hamjaroga.
Sisi hatujafanya chochote. Padi hajui kama dabi ipo. Shehe hajui, mganga hajui. Tumeendaenda tu. Wenzetu wamehangaika uwanja juzi, hawajaenda na basi lao juzi.
Wamehangaika uwanja mzima wamezuura ule. Alafu unasema nini? Unasema eti umeandaa nini? Wewe si umeandaa na timu yako hiyo. Si ndio umeandaa timu ndio ile pale. Wewe unafikiria mimi ungenikabidhi ile mechi mimi nisimloge Pacome?
Wewe Mandala wewe. Hebu ngoja.
Wewe unasemaje? Wewe ungenikabidhi mimi na timu Pacome nisimloge. Tia juju Pacome alafu ngoona kama anatembea.
Ah.
Tia juju Pacome, tia juju nani ule Maxi, tia juju yule mwingine aloshinda na Mzize, tia juju wote. Alafu ngoona kama anatembea.
Ulitaka kuwanyosha.
Wewe wafu watu wanapotema fi masiara. Yanga ashatembea ametwini kila sehemu. Wamekarogwa hadi kocha. Kocha bado anachezesha viungo watatu anachezesha wawili. Wewe ushako wapi dabi viungo anachezesha wawili katikati?
Lakini Simba si ndio wanavyocheza.
Wapi? Dabi. Wewe ushako wapi dabi inachezwa hivyo? Yaani Yanga jana wametembea, wameroga kila sehemu, hutoki. Wewe unasemaje?
Asante bwana.
Chama.
Una imani na Kamara?
Simba sio mbovu. Simba tukisema tufanye mathematical table football kwa mchezaji mmoja mmoja, Simba na quality player.
Imekuwaje?
Narudia, Simba sio mbovu. Je, kama tungejiandaa mechi ya jana Simba angeshinda, tungeingoaje sisi Simba saizi?
Ngeko mnawasifia kina Mangungu.
Narudia, tungejiandaa ile game jana tungeshinda, ungesema Simba mbovu?
Tena mjejiandaa?
Wewe unasema Simba mbovu.
Sijasema.
Narudia, Simba ina quality player.
Sawa sawa.
Timu ina wachezaji wenye goli 10 10. Timu imecheza fainali ya kafu. Timu ina wachezaji wenye quality. Shida ilikuwa maandalizi. Simba kama ina shida, shida ya Simba sio kubwa.
Mbona mwenyekiti alisema maandalizi yako sawa tu?
Maandalizi hapo sawa wapi? Yeye kamwambia nani timu dabi? Kwa maandalizi wanafanya wao peke yao.
Wewe maandalizi unafanyaga wangapi?
Mimi si shabiki wa Simba. Najua mwenyewe naandaje timu yangu. Kwa nini wanataka umoja? Wanasemaga shabiki mchezaji wangapi uwanjani?
Wa 12.
Kwa hiyo akiandaa ndo wamemaliza, sisi wa 12.
Kazi yenu kushangilia.
Wao sio vigoma kila siku tunatembea tunatafuta mashabiki tujaze uwanja, si ndio wao? So anasema tujitokeze tukasupport timu. Mechi bila shabiki mechi sio mechi.
Sio mechi.
Shabiki mtu wa 12. Alafu unasema umeandaa, ulituambia sisi tujiandae, ulituambia.
Mandala, unataka maandalizi ya namna gani?
Wao angetuambia tu wenyewe tungejua tunaandaaje timu yetu. Sisi tunajua tunavyoiandaa.
Ulisikika ukisema uchawi.
Upo kwani hamna?
Unaroga.
Hamna. Sasa watu wananiambia dabi, wewe mdogo wewe, kwani umezaliwa juzi? Dabi ya Simba na Yanga watu warogi. Simba kuna wachawi, kuna waganga, kuna mapasta, kuna mashehe. Yanga kuna wachawi, kuna mapasta, mashehe, wote wanashabikia Yanga na Simba. Kwa hiyo kila mtu anaomba anachokiamini yeye kuipambania timu yake. Padi atafanya maombi, kina Mwamposa, shehe ataomba msikitini, mganga ataroga.
Mganga ili mradi ushindi upate.
Ndio timu zilivyo.
Konye hamjaroga.
Sisi hatujafanya chochote. Padi hajui kama dabi ipo. Shehe hajui, mganga hajui. Tumeendaenda tu. Wenzetu wamehangaika uwanja juzi, hawajaenda na basi lao juzi. Wamehangaika uwanja mzima wamezuura ule. Alafu unasema nini? Unasema eti umeandaa nini? Wewe si umeandaa na timu yako hiyo. Si ndio umeandaa timu ndio ile pale. Wewe unafikiria mimi ungenikabidhi ile mechi mimi nisimloge Pacome?
Wewe Mandala wewe.
Wewe unasemaje?
Hebu ngoja.
Wewe ungenikabidhi mimi na timu Pacome nisimloge. Tia juju Pacome alafu ngoona kama anatembea.
Ah.
Tia juju Pacome, tia juju nani ule Maxi, tia juju yule mwingine aloshinda na Mzize, tia juju wote. Alafu ngoona kama anatembea.
Ulitaka kuwanyosha.
Chama.
Una imani na Kamara?
Simba sio mbovu. Simba tukisema tufanye mathematical table football kwa mchezaji mmoja mmoja, Simba na quality player.
Imekuwaje?
Narudia, Simba sio mbovu. Je, kama tungejiandaa mechi ya jana Simba angeshinda, tungeingoaje sisi Simba saizi?
Ngeko mnawasifia kina Mangungu.
Narudia, tungejiandaa ile game jana tungeshinda, ungesema Simba mbovu?
Tena mjejiandaa?
Wewe unasema Simba mbovu.
Sijasema.
Narudia, Simba ina quality player.
Sawa sawa.
Timu ina wachezaji wenye goli 10 10. Timu imecheza fainali ya kafu. Timu ina wachezaji wenye quality. Shida ilikuwa maandalizi. Simba kama ina shida, shida ya Simba sio kubwa.
Mbona mwenyekiti alisema maandalizi yako sawa tu?
Maandalizi hapo sawa wapi? Yeye kamwambia nani timu dabi? Kwa maandalizi wanafanya wao peke yao.
Wewe maandalizi unafanyaga wangapi?
Mimi si shabiki wa Simba. Najua mwenyewe naandaje timu yangu.
Kwa nini wanataka umoja? Wanasemaga shabiki mchezaji wangapi uwanjani?
12.
Kwa hiyo akiandaa ndo wamemaliza, sisi wa 12.
Kazeni kushangilia.
Wao sio Vigoma kila siku tunatembea tunatafuta mashabiki tujaze uwanja, si ndio wao? So anasema tujitokeze tukasupport timu. Mechi bila shabiki mechi sio mechi.
Sio mechi.
Shabiki mtu wa 12. Alafu unasema umeandaa, ulituambia sisi tujiandae, ulituambia.
Mandala, unataka maandalizi ya namna gani?
Wao wangetuambia tu wenyewe tungejua tunaandaaje timu yetu. Sisi tunajua tunavyoiandaa.
Ulisikika ukisema uchawi unaroga.
Upo kwani hamna? Hamna sasa. Watu wananiambia dabi wewe mdogo wewe, kwani umezaliwa juzi? Dabi ya Simba na Yanga watu warogi. Simba kuna wachawi, kuna waganga, kuna mapasta, kuna mashehe. Yanga kuna wachawi, kuna mapasta, mashehe wote wanashabikia Yanga na Simba. Kwa hiyo kila mtu anaomba anachokiamini yeye kuipambania timu yake. Padi atafanya maombi, kina Mwamposa, shehe ataomba msikitini, mganga ataroga.
Mganga ili mradi ushindi upate.
Ndio timu zilivyo.
Kwa nini hamjaroga?
Sisi hatujafanya chochote. Padi hajui kama dabi ipo. Shehe hajui, mganga hajui. Tumeendaenda tu. Wenzetu wamehangaika uwanja juzi, hawajaenda na basi lao juzi. Wamehangaika uwanja mzima wamezuura ule. Alafu unasema nini? Unasema eti umeandaa nini? Wewe si umeandaa na timu yako. Si ndio umeandaa timu ndio ile pale. Wewe unafikiria mimi ungenikabidhi ile mechi mimi nisimloge Pacome?
Wewe Mandala wewe. Hebu ngoja.
Wewe unasemaje? Wewe ungenikabidhi mimi ile timu si Pacome nisimloge. Tia juju Pacome alafu ngoona kama anatembea yule. Tia juju Pacome, tia juju nani ule Maxi, tia juju yule mwingine aloshinda na Mzize, tia juju wote. Alafu ngoona kama anatembea.
Ulitaka kuwanyosha.